Wacha kwanza tusome in the book of John chapter 9 verse 1. Mahali ambapo tumesoma mara mingi, mara mingi mingi tangu tuanze hii chapter. Amen. Asifiwe. Nataka tusome verse 1, 9 verse 1 again. John chapter 1, John chapter 1, 2, 3 and 4. Now as Jesus passed by, he saw a man who was blind from birth. And his disciples asked him, saying, Rabbi, who sinned, this man, his parent, that he was born blind? Jesus answered, Neither this man nor his parent sinned, but that the work of God should be revealed him. Verse 4, I must work work of him who sent me, but it is day. The night is coming when no one can work. Lakini tutakawia pale sana verse 3. Leo tunaweza tukakawia verse 3. I think verse 3 ndio itachukua study yetu ya leo. Tusome verse 3 sisi wote. Neither this man nor his parents sinned, said Jesus, but this happened that the work of God might be displayed in him. Sasa nitafutia version yenye inasema so that God may be glorified sana. Kama utapata hiyo yenye itasema so that God may be glorified, ama so that God he may manifest his power. Neither. Karibu kutulia hii tuone should be made manifested. Hebu tusome hii. Jesus answered, neither hath this man sinned, nor his parent, but that the work of God should be made manifested. Hebu tuwekee hiyo Kiswahili, bado tuwekee na Kiswahili. Sema hivi, tusome sisi wote. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zikadhihirishwe daima ndani yake. Bwana asifiwe. Sasa leo ninataka nituongee how God manifests his power in our challenges. Ile Mungu anaweza dhihirisha zake katika changamoto zetu za maisha. Ũrĩa Ngai angĩonania na ũrĩa Ngai angĩgocithia thĩinĩ wa ũhinyĩrĩrĩku-inĩ witũ, thĩinĩ wa moritũ-inĩ maitũ. Bwana asifiwe. Yes. How God can manifest his power in our challenges. Kama hamuamini ya kwamba anaweza jitukuza ya changamoto zetu. Hii message ni sawa hii. Lakini Mungu aliiza tuweze kuirudia kidogo. Taanza na kusema hivi, nimemaliza ile topic. Nimepiga dhambi na akareact kwa Facebook yetu. Sema he sinu. Lakini kanisa mzuri ile inapiga dhambi inaipiga kama nyoka ama kama shetani. Najua sio shetani, nyoka ni mnyama. Bwana asifiwe. Sasa tumewachana na hiyo, lakini sasa tumeenda hiyo kiwango kingine. Yesu alisema ya kwamba watu sio dhambi fanya azaliwe kipofu dhambi, lakini mafikira ya disciples ilifikiria ni dhambi. Pia ni dhambi inafanya awe amezaliwa akiwa kipofu. Na niliwaambia yao haiko sababu kuna punishment zinatokana na dhambi. Kama mnaweza kumbuka, kuna aliangushwa mahali Yesu alikuwa, na huyo mtu alipofika pale chini Aliambiwa, Yesu aliyosema aje? Sijawahi ona. After akamwambia aje next, enda samehewa dhambi. Lakini huyo mtu hakuwa ameenda pale kwa sababu, alikuwa ameenda pale kwa sababu ya shida ya kupooza mwili. Lakini Yesu hakuaddress the shida ya kupooza mwili. Yesu aliaddress shida ya dhambi. Hiyo nakwambia aje? Kiini, chanzo cha hiyo shida ya kupooza mwili ilianza mwanzo ulikuwa ni dhambi. Kwa hivyo Yesu alianza kusuruhisha ile dhambi kutoka kwa kiini ambacho ilikuwa ni nini? Ni dhambi. The cause of that paralysis was sin. Sasa Yesu alimwambia umesamehewa. Sasa kiini chako cha kufanya ugonjeke, ugonjwa wa kupooza mwili sasa kimeondoka. Kwa hivyo hauna haki ya kugonjeka tena, kwa sababu tumeondoa kiini, tumeondoa chanzo cha ugonjwa wako. Bwana asifiwe. So hiyo topic niliifunza kwa majuma kama manne. Leo ninataka tuende hiyo hatua nyingine tujifunze how God manifests his power in our challenges. Nitaanza na kuwauliza nyinyi, mnapitianga katika changamoto? Mnapitianga ama ni mimi tu peke yake? Bwana asifiwe. Yes. Na wakati sijui vile kunaendanga ina maisha ya mtu, unakuta ya kwamba tia mambo hata saa zingine unaonaga ai is like hata Mungu is like sasa hata vile anasemanga ya kwamba sitawahi kuacha, ni kama aliniacha kitambo sana. Bwana asifiwe. Sasa ninataka kusema nini? Nataka kusema ya kwamba kuna changamoto za kimaisha. Kweli ni huo. Kuna nini? Kuna changamoto ya kimaisha. Na kuna wakati mtu hufikiria ya kwamba wale watu wanaonekana kubarikiwa kimaisha, mtu hufikiria ya kwamba yule mtu ako chini chini kidogo kimaisha, huanga anafikiria ya kwamba huyu mtu, hawa watu hawakutanagi na mambo. Lakini leo ni vizuri niwaambie, hata Mswahili alisema, hata ni Msungu alisema, the higher you go, the cooler it becomes. Saa zingine huanga ninaangalia changamoto zenye zinakuanga na president na wa country Kenya. Saa zingine wanakutananga na changamoto mpaka ninasema, hey, ingelikuwa ni mimi hiyo ningewezana naye. Ningewezana naye kweli? Bwana asifiwe. Hebu imagine ukiwa kwa kiti na wenye unaongoza wanakuita Kazungu. Hebu ona na majina, ninasikia kama ameitwa majina kama tatu, zaidi ya tatu, eh? Si ndio? Kazungu, eh? Anaitwa mwenye hasina, anaitwa mwenye hasina ni nani? Zakayo, anaitwa Zakayo, anaitwa zingine. Bwana asifiwe. Na unaitwa na wenye unaongoza. Na saa zingine ni vizuri tujiulize sisi wa Kenya, tunakuanga very fair kwa viongozi wetu, tunakuanga very fair kwa sababu hiyo saa hii tuna kila mmoja anasema president ya kiti ni mbaya, kila mtu anasema hivyo. Lakini tukarudi nyakati za Moi, za nani, za Kenyatta, unakuta bado tulimuita Kiguoya, General Kiguoya. Bwana asifiwe. Then ukirudi wakati wa Uhuru, mwenye amejenga barabara, hata saa hii ni kujifunza, ninajifunza kuendesha gari Nairobi, kwa sababu Nairobi imebadilishwa yote. Then huyu Uhuru tulimpiga pale mwanzo mwanzo, hata hatukuwa tunataka kumsikia. So each and every level in life it has its challenges. Iko na changamoto zake. Nilikuwa ninajaribu kupitia mafikira yangu niwapatie changamoto moja ni sawa hipitia in life, ili muone changamoto. Maisha iko na changamoto, maisha iko na changamoto. Ni sawa wapatia changamoto mingi, lakini wacheni niwapatie kamoja. Changa wangu, mdogo wangu, kwa mdogo pale 1990 Na nilipitia changamoto, penda sana. Penda sababu hakuna penda changamoto. So kuna wakati tulikuwa tunaishi na my na ikafika mahali sikia sema my mom sema pesa jirusha kwa damu ikufe, chana na hii. Nikasikia na kuna ile sababu ilimfanya afike. Sikia tena nakuja Kiganjo. Sasa coincidentally aliposema hivyo ya kwamba anaweza jirusha kwa damu pale damu, aliposema hivyo coincidentally kawa na mtu alijirusha huo usiku, na yule mtu alikuwa na rasta, lakini alikuwa mwanaume, lakini alikuwa na rasta, akajirusha. So mimi nilipoamka asubuhi na mimi nawachwa sasa, kama anatoka kwa mlango anatayarisha niende. Nilipoamka kaenda shule, lakini ile maneno ya jana inanisumbua. Kwa nini alisema hivyo? Hata akienda nilimwambia na huku kitu, na akaenda. Lakini alipoenda hivi viatu, ikiwa kwa giza nilikuwa sasa tawachwa. Nilipofika kwa shule, sikia hapa, nikajificha shule saa 7 hivi nilipokuwa wakati tiba. Nilipokuwa ninarudi nikapata habari ya kwamba kwa damu na mtu na akona rasta. Na mam alikuwa amesuka matuta. Nikasema nimeisha. Nime maisha. Sasa sikupata nafasi ya kwenda kuangalia. Pia kwa nyumba panga vile. Sababu maisha haitaendelea bila yeye, haitafanya nini? Haitaendelea. Lakini nikasema hapo tu amejirusha, wacha tu niende hapo. Hata mimi nijirushe. Alijirusha tu, acha hata mimi. Kiniona Bwana asifiwe. Zidi sitaki kuanza kuandika. Bwana asifiwe. Ilikuwa very big, very big. Ile ilimalizia. So maisha ni na maisha at time mtu hujikuta maisha. Bwana asifiwe. But wacheni niwaambie, kuna vile Mungu ana through those sithondeka kegoci sipindua, anasipindua, anasifanya his ground to manifest his power. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Sasa kama saa hii tumesoma, is that not, si hiyo ni changamoto ya kwamba wewe hauonao, ya kwamba wewe ni mtu wa kushikwa mkono, lakini wengine wanajipeleka tu washikwe mkono. Alikuwa na hii changamoto, lakini Yesu anasema sababu ambayo ili Mungu aweze kuonyeshana nguvu zake. Na kweli niwaulize swali, Mungu alipo kijana za Mungu, Bwana asifiwe. Na sasa niwaulize swali, na kama yule Mungu angepitia njia nyingine gani sana nguvu? Si unaona Mungu angeona nafasi ya kujionyeshana ya kwamba yeye ni Mungu mkuu. Bwana asifiwe. Na wakati kusudi uje ili ajionyeshe.
Akiwa Mungu na akiwa Mungu we na akiwa Mungu. Something. Ninawapatianga story one day. Na gari ngapi? Na zote zikaanguka zikaisha. Zilikuwa tatu. Moja zote zilianguka zikafanya nini? Zikaisha. Moja iliibiwa, zingine mbili zikaanguka. Amen. Na niwaambie, walionyeshana nguvu zake. Mimi nilifikiria Mungu anataka nikafikiria Mungu anataka kunihaibisha. Lakini kumbe ilikuwa a chance to manifest his power. By the end of that challenges, ilitoka kama shika top ya zenye ziliibiwa na Bwana asifiwe. So nataka nikutie nguvu leo. Nimepiga piga dhambi, wacheni nikwambie ndani yake pengine ni changamoto ya, pengine ni changamoto ya kuishiwa, pengine ni changamoto ya kuinuka, pengine ni changamoto ya upweke. Bwana asifiwe. Pengine ni changamoto sikia tu leo nasikia roho down. Hata wewe ndege wewe ona gutari nda gukwira atiriri, thiini wa ihinda-inĩ rĩu wĩ thĩinĩ warĩo ndĩgetĩkĩre. So nataka ni tafsiri hiyo katika hiyo tia Mungu ameiruhusu ili nguvu zikaonekane. Saa zingine wakati nzuri nzuri, saa zingine huwa ya kujio. Sasa uko na pesa count hapo, time zingine amejidhihirisha, that is amejidhihirisha together. Bwana asifiwe. Ya kiroho kama kuna name of Jesus. Hallelujah. Hebu jiulize swali. Jiulize hii swali. Ni kwa nini Mungu ali Lazarus? Kwa nini Mungu yani anagojea, anagojea, anagojea? Si aliitwa mwanzo mwanzo huyu kijana akiwa wakati tu amepata maradhi. Si Yesu aliendewa na akaitwa. Na Yesu, si Biblia inasema ya alikawia siku ngapi? Siku zingine 4. Yaani tangu afahamishwe katika kuhusu ugonjwa wa Lazarus, Yesu alidelay. Ni nini hii alikuwa anagoja? Na yeye ni Mungu. Si alijua after 4 days huyu kijana atakuwa amefanya nini? Ameaga ama amefariki. Kwa hivyo Yesu alikuwa anagojea the situation iwe baya. Iwe baya kabisa. Yaani tunasema tunaitanga deterioration. Yaani iharibike, iharibike kabisa ili yakuje. Na kweli ndivyo kulifanyika. Lazarus alikufa na akazikwa, akakaa siku ngapi? Kaburi siku 4. Hata si unakumbuka dada yake akimwambia Yesu, sasa hata hakuna haja ya kwenda kaburini. Huyu mtu hata kunuka anafanya nini? Ananuka. Hata kunuka ananuka. Naye Yesu anamwambia huyu dada ya Lazarus, si wewe nakuambianga tu ya kwamba mimi ndiye kufa, mimi ndiye uzima. I'm there, I'm there, I'm there. Mimi ndiye uzima. Wacha tu nitumie yenye ninakumbuka. Naye dada yake anamwambia, kweli Yesu, ninajua wewe ndiye uko na uzima. Lakini Yesu alikuwa anamaanisha nitamfufua. Na Yesu aliposema nipelekeni mahali yako, waliona huyu mtu ameenda na ni mtu wa heshima. Ameenda tu kupata ile harufu mbaya. Sasa walikuwa tu wanampeleka kichwa upande ama singo upande. Lakini Yesu alipofika pale alisema aje? Ondoeni ile jiwe. Na aliposema ondoeni ile jiwe, alimuita kwa sauti na akamwambia, Lazarus, Come out of that grave. Asifiwe. Na alipotoka wakamwambia, Yesu akasema, sasa mtoeni nini? Mtoeni zile matambala ambayo mlikuwa mumemweka, ile masuka ile mlikuwa mumemweka nazo, mtoeni sasa. Kwa sababu nataka niwaulize swali. Ni kwa nini Yesu alikubali hii situation ifike katika hiyo hali? Ni kwa nini Yesu alikubali ya kwamba Lazarus atafika katika hali ya kugojeka, kukufa na kunuka vibaya na kupelekwa kaburini? Ndio sasa anajidhihirisha, ndio sasa anajileta. Ni kwa nini? Ni kwa sababu those difficult situation, those hard situation is where the God's power is made man, is manifested. Bwana asifiwe. Unaona hiyo hali mzito, hiyo hali mzito, hiyo hali gumu sana. That is the highest chance. That is the good chance for God to manifest his power. Asifiwe. Juzi nimeenda kutembea hospitalini mahali, na nilipokuwa ninakumbuka hii topic, nikakuta mtu anakaa alikufa, lakini ni kama amekufa. Alifungua mdomo, lakini ile kitu tu unasikia ni machini, ni machini tu unasikia. Titi, titi, na hako machini. Ninaweza madaktari wakaondoe. Na kuanga very intimidating. Titi, titi, titi. Lakini sikianga wakisema ni kudhibitisha huyo mtu gari roho inapiga. Nilimwangalia nikasema, Mungu, si hii ni nafasi yako mzuri ya kuji wakati hii situation iko very worse. Si hii ni situation mzuri sana kwako kujidhihirisha ya kwamba you are healing, you are a healer, Jehovah Rapha, God who heals us. Amen. Na nikasema kama nina nafasi ya yule mtu, I think hii ni nafasi nzuri sana ya Mungu kumanifest his wakati wa ni wakati wa nimewafunza ya kwamba wakati wa magumu ni wakati mzuri wa kweli ama si kweli? So wakati ambapo uko na magumu kama saa hii, ukiwa na wakati wa ũngĩkorwo ndĩa rĩ, ĩ ũkorwo na ndĩa nitatafsiri ũkorwo na ndĩa gwaku ndũkoragwo na kamweke kega ga gwĩta ageni na kuanga na nafasi mzuri ya kuita wageni. Sasa kujeni kwangu, nimebarikiwa. Amen. Kujeni tukule na tukunywe. Bwana asifiwe. Kama kuna nafasi mzuri ya kuonyesha Mungu, now your time has come, manifest your power, wakati wa magumu. Mwathani arogo. Akorwo kwĩ ihinda ũngĩta Ngai oke agĩkenaga, one nĩ wamwĩta ihinda rĩega hĩndĩ ya moritũ. One, kitu ya kwanza wakati unaita Mungu akuokoe wakati wa magumu, one, anakuanga ya kwanza yeye mwenyewe anakuanga beneficiary, kwa sababu anasemanga ya kwamba sasa watu watajua mimi ni Mungu. Hii ni nafasi ya kujulisha wenye wako katika hiyo maeneo ya kwamba I am the living God, I'm a mighty God. Praise God. Sasa niwaulize nyinyi, niwaulize swali, mtanijibu. Wakati watu waliona ya kwamba Lazarus amefufuka na wengine walikuwa hawamwamini Mungu. Wengine walikuwa hawamwamini nani? Mungu. Wakati waliona ya kwamba Lazarus amefufuka, wangekuwa na sababu ya kusema ya kwamba he is not a living God? Wangekuwa na sababu jameni? Si kila mtu aliamini ya kwamba truly he is God. Bwana asifiwe. So wakati ambapo unapitia magumu, acheni niwaambie, first beneficiary akiingilia kati, mtu wa kwanza huanga anabahatika katika hiyo situation ni Mungu mwenyewe. Lakini sisi tunakuanga very zingine. Wakati wa magumu ndio sasa saa ile tunapigianga Mungu makelele na kumsema ya kwamba wewe Mungu mdanganyifu, uliniacha, uliniacha. Sasa wacheni niwaambie, kama kuna nafasi nzuri ya kuita Mungu wakati wa magumu. So Mungu ambariki na watende mema. That's enough introduction. Na niwaambie ya kwamba kuna changamoto ambazo zihuletwa na evil spirit, yaani pepo tu sikuonee.
Uanze kupitia changamoto. Na kuna changamoto ambazo zinaletangwa na Mungu. Mungu tu analetewa form kwamba upitie katika hali fulani na anaisaini. Anasema nimekubali pia katika. Na changamoto ambazo Mungu anakubalia siku sababu ya mambo ambazo. Kitu ya kwanza, first thing ambayo inafanyanga Mungu aruhusu changamoto siku zitukute, first thing ya kwamba anatakaga kujitukuza na wewe. Bwana asifiwe. That is point number 1. Amen. Anatakanga kujitukuza na nani? Na wewe. Be together. Na ukiona changamoto imekubaliwa na Mungu, unafaa kujua mambo mawili. Kitu ya kwanza, Mungu hawezi kubali pita kipimo. Na ile say it in Kiingereza. Amen. God cannot allow it is beyond your ability. Kwa hivyo ukiona Mungu amekubali changamoto ikuje, jua kwanza amesia mahali imeitangwa kipimo. Mungu ameipima na amejua ya kwamba utaiweza. Hello everybody. Are we together? Praise God. Amen. So Mungu ambariki. Amen. Na niseme hii ingine, niseme hii mlisikia nikisema. Testimonies, testimony tengenezwa wa testimony, shuhuda zinatengenezangwa wa changamoto ndani ya roho. Sasa niwaulize, Lazarus alitoka kwa kaburi, akaanza kaenda sasa akaenda maisha. Nataka kuniambia Lazarus hakuwa na testimony? Hakuwa na testimony ya kwamba alifufuliwa? Mngeniambia ya kwamba kuna vile Lazarus mngemsikiza ya kwamba Mungu sio Mungu mkuu. Bwana asifiwe. So wachani niwaambie, wĩira ũthondekagwo hĩndĩ ya changamoto. Mwathani arogo. Wĩira ũthondekagwo hĩndĩ ya mori, hĩndĩ ya moritũ. Rekei ndĩmũrie, Sara rĩ, nĩ ta tafsiri. Sara rĩ, aimwo ndagĩcokire akĩheo. Mwathani arogocwo. Nĩagĩire wĩira kana ndagĩire na wĩira? Githĩ nginya na ndainire rwĩmbo. Githĩ ndainire rwĩmbo akiuga ũũ nĩguo Ngai ekĩte. Mwathani arogocwo. Githĩ ona gũtirĩ rwĩmbo tũraina rũkaiga atĩ ona gwa thata nĩ gũkarĩra mwana. Mwathani arogocwo. Ũcio ti wĩira? Huyo sio ushuhuda? Bwana asifiwe. Yeah. Hiyo ninajua yote Ochieng imekupita. Lakini nimesema katika changamoto hapo ndio shuhuda hutengenezewa. Hapo ndio shuhuda hutengenezewa. Sasa mimi each and every time ikanikaribia, kwa sababu I know wakati wa changamoto hapo ndio shuhuda zangu zilitengenezewa. Ingelikuwa sio wakati wa changamoto, wachani niwaambie, ona ndingiona tarĩ Ngai wekire. Ingiona tarĩ o muturire tu. Ninaweza kuona tu kama ndio maisha inafaa kwenda. Lakini nikipitia katika changamoto, Mungu akinitoa, kumaga ngiuga, oh, nĩguo ndĩinaga, ndĩinĩra mũthamaki. Praise God. Na mnataka niwasomee hiyo ya kwamba katika changamoto shuhuda hutengenezwa. Niwasomee hiyo in the book of Psalms 66 verse 16. Psalms 66 verse 16. Ninataka nimalize hii. Akinisaidia nimalize leo. Pia sana. Amen. Nisomee, mtu anisomee Psalm 66 verse. Tusome sisi wote. One to go. Come and hear. Huyo ni mtu anaitana, eh? Anasema aje? Come and hear. All you fear God. Let me tell you what he has done for me. Usione mũndũ ũretana, ukai, ukai. Kujeni msikie vile Mungu amenifanyia. Hiyo ingine inasema aje? Hiyo ingine inasema, tusome sisi wote. Inasema, I cried out to him with my mouth. His praise was on my tongue. Bwana asifiwe. Sasa huyu ni mtu ambaye alililia Mungu. Na wakati ambapo tunalilia Mungu ni kumaanisha ya kwamba tuko katika changamoto. Amen.
Lakini tulipomlilia Mungu alinisikia. Bwana asifiwe. Na akaweka wimbo wa sifa ndani yangu. Agekira rwimbo rweru thĩinĩ wakwa. Ũguo nĩ kuga ndarĩ thĩna-inĩ. Hivyo ni kumaanisha nilikuwa kwa shida. Be together. Bwana asifiwe. Yes. So ninataka kusema achani tu leo ni Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Yes. So hebu weka Psalms 40 verse 2. Psalms 40, nataka tuone hiyo ya shuhuda, ya kwamba shuhuda hutengenezwa wakati wa magumu. Psalms 40 verse 2 and 3. Iwekee tu hiyo. Amen. Sema aje? Tusome sisi wote. Tusome. He lifted me out of the slimy pit, out of mud and snare. He set my feet on rock and gave me a firm place for stand. Weke verse 3. Hii ndio tamu sasa sana. Tusome sisi wote. He put a new song. Hebu soma kwa nguvu. He put a new song in my mouth. Sasa hiyo ndio ushuhuda. Si mnasikia hapo mbele alikuwa kwa slimy pit. Si moterezi. Lakini sasa hapa anasema lakini Mungu ameweka wimbo mpya ndani yangu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako shuhuda hutengenezwa wakati wa changamoto. Unajua sisi huanga tunapenda sana kupitia katika maisha ya mkate na mafuta. Maisha ya mkate na nini? Na mafuta. Lakini wakati ambapo unapitia katika wakati wa mkate na mafuta, hapo kuna mambo huanga unatupa. Kitu ya kwanza, those new songs hazitengenezeangwi wakati wa mkate na mafu, maisha ya mkate na mafu. Si mnaelewa vile ninamaanisha? Hĩndĩ ya mawega ndũngĩamũkĩra nyĩmbo njerũ. Kitu ya pili, wakati wa mazuri tu Mungu huanga saa zingine hamanifest his power. Huanga saa zingine haonekani vizuri. Huanga anataka upitie hiyo changamoto so that he may manifest his power. Are we together? Bwana asifiwe. Ambia mwenzako katika hiyo changamoto upate wimbo mpya. Amen. Bwana asifiwe. Na ni kwa nini mnakaa kama mnahisi baridi mpaka ndani? Si mjinyanyue, ufanye declaration hiyo kwa nguvu mpya. Amen. Sema katika changamoto hii nitapata wimbo mpya. Amen. Sasa nataka nikupatie another benefit ya challenge, changamoto. Another. Sasa hii tutakimbia, sivyo? Kwa sababu sitaki tufunze hii Sunday. Another benefit of wakati ni kwa nini Mungu huruhusu changamoto katika maisha? Ni kwa nini? Kitu kingine ni ya kwamba Mungu anatumianga changamoto kama shule ama kama mahali pa kutufinyanga. Hardship is a godly way of molding us. Andika hivyo. Changamoto ni njia ya Mungu ya vile anataka ukae. Hiyo ndio sasa Kiswahili. Hebu tuimbe hii wimbo inasemanga, sikumbuki vizuri lakini nitasema tu mahali ninakumbuka hata kama nitairudia mara mbili. Nifinyange, nifinyange, unifanye kuwa kama yo. Finyange. Hebu sema na nguvu. Nifinyange, unifanye kuwa kama upendavyo. Sasa nataka munipatie, unajua hiyo imetolewa in the book of Jeremiah. Si mnajua hivyo? The potters, kwa hiyo potter's house, sijui kama potter's house. Bwana asifiwe. Sijui kama mnajua ya kwamba kuna wakati mtu anapitianga katika process ya being molded. Being molded. Amen. Sirowaji pia alisema aje?
Ĩno nĩ nyũngũ ya Ngai. Aca ti rĩu wĩragwo atĩrĩrĩ, kaũndũ aigaga atĩrĩrĩ, mũmbi wa nyũngũ angĩũma nyũngũ yage kũmũkenia rĩ, amĩhũrithagia thĩ, akoya ndoro ĩyo rĩngĩ, akanjia kũmĩũmba rĩ, akanjia kũmĩũmba rĩngĩ. Sisi ni nyungu ya Mungu. Na God is the one who is molding us. Mungu ndiye anatuumba. Bwana asifiwe. And let me say this. Njia moja ya kuumbwa na Mungu, kufinyangwa na Mungu. Si mnasikia inamaanisha kufinyangwa. Kufanya nini? Kufinyangwa. Sasa kufinyangwa, kuja Ochieng. Saa zingine ni vizuri ninaonyesha hawa watu practically. Amen. Nataka kushape hii kichwa ikae vizuri. Si kuna kugonga gonga kidogo? Kama hakuna kugonga gonga, assuming hapa kuna kikitu kimetoka na ninataka Ochieng akae vizuri. Bwana inama. Wakati wa kufinyangwa umefika. Amen. Si ni kukigonga gonga kidogo, na kama kimezidi sana ninatoa toa kimatope, eh? Natoa toa kimatope naweka hapo, kinye kiko hapa naweka tumaji na smoothen na smoothen na gonga gonga. Usikie uchungu sana. Na gonga gonga, nikikuja hapa na nyorosa nyorosa. Amen. Bwana asifiwe. Na kama hapa kuna kitu kingine kimejitukuza, amen, na kitoa za hapa ninagonga gonga panakaa vizuri. Amen. Ambia mwenzako, time of being molded by God. Amen. Bwana asifiwe. Hebu imagine kimatope kimekuja kimewekwa hapa. Kimatope. Na Mungu anataka kukifanya kuwa buru. Mungu anataka kukifanya kuwa Pastor Kim. Sasa wakati tulipookoka, tuliokoka without shape. Tuliokoka with a shape ile ya sinful nature. Are we together? Ile ya sinful nature. Kitu ya kwanza tuliokoka tukiwa wenye wivu, wapendao dhambi, amen, wapendao chuki, watu wa kubebana na kubebanisha, amen, watu wa kuinukiana, watu wa masengenyo, amen. Lakini ili Mungu atoe hiyo root, huo mzizi wa masengenyo, lazima upitie a process ambayo inaitangwa being molded. Amen. Bwana asifiwe. Lazima ufinyangwe, ufanywe na Mungu kile anataka uwe. Bwana asifiwe. Unajua Mungu saa zingine hapendi sana tuwe watu wa masengenyo. Mungu huanga hapendi sana tuwe watu wa kupenda dhambi. Ili Mungu atutengeneze, atufanye kile kitu angetaka tuwe. Amen. Anatupitishia tu katika process inaitangwa the process of being molded by God. Being molded by God. Na saa zingine kuumbwa na Mungu, saa zingine Mungu huanga anaruhusu challenges, changamoto zikuje. Ukahihinywo. Changamoto kuna vile zinakuanga kama aina ya moto. Kama aina ya nini? Ya moto. Inakufinya mpaka Mungu anasema yes. Hii ndio kind of gold ambayo nilikuwa nataka itoke ndani ya Ochieng. Bwana asifiwe. Are we together? Amen. Okay, nilikuwa nimeandika hivi. Godly characters is made during the time of is made during of time. Okay, acha nisome tena. Godly character is made during the time of hardship. Amen. Godly character is made during the time of hardship or during the time of hardship. Amen. First Peter chapter 1 verse 6. Wacha nikusomee tena, ninaona haukuwa umeandika. Godly character is made during the time of hardship. Wakati ambapo ona tukiugaga na kanua gaitu, hata huanga tunasema hapo nimesoma kitu. Wakati umepitia ka kitu unasemanga, hey, hapo nimesoma, hapo kuna kitu nimesoma na kitu nimesoma. Bwana asifiwe. Yes, First Peter chapter 1 verse 6. Inasema tusome sisi wote pale, tusome sisi wote, one to go. In all this you greatly rejoice. Tusome tena hiyo ingine. Though now for a little while you may have had to suffer a grief in all kind of trials. So weka hiyo ingine verse 7. Inasema aje verse 7?
So tusome sisi wote. These have come to so that the proven genuine of your faith. Hebu tuulize, hebu niwaulize swali. Ni nini hii ina prove the genuinity of our faith? According to verse 6 yenye tumesoma. Ni nini? Hebu tuweke verse 6 again ili muone ni nini hii ina prove. Hebu tusome sisi wote. Want to go? Kwani Betty uko na Betty sikukuona leo? Amen. Tusome verse 6, verse 7. Inasema aje verse 7? Amen. Verse 7. Nataka muone ya kwamba kuna wakati tusome. These have come so that the proven genuineness of your faith. Tuendelee hiyo ingine, of greater worth than gold. Umetoka kwa verse 7. Which perishes even though refined by fire. Ambia mwenzako a time kuna kitu inaitangwa fire. Bwana asifiwe. Leo mniruhusu nihubiri hii, inaitangwa chakula kigumu. Kuna kitu inaitangwa fire in life, na kuna wakati Mungu anaruhusu, huanga anaruhusu fire. Fire in life. Fire. Bwana asifiwe. Na hapa verse 6 imesema ya kwamba a time you will have to suffer. You will have to do what? To suffer. Now this suffering it will come with ikiwa na agenda mbili. One agenda is to prove the genuinity of your faith. Mutarathoma. Kwa nini hamunijibu? Si ni nyinyi mumesoma? Magerio mokaga nigetha mamenye ũma, hasa ũma wa ũhonokio waku, kwa sababu faith inalinganishwa na wokovu. Bwana asifiwe. Ama hamjui ya kwamba kuna wokovu na kuna kitu inafanana na wokovu? Kuna what we call a genuine salvation and counterfeit. Kitu ya kujifana, kitu inakaa wokovu. Kitu inakaa nini? Kitu inakaa wokovu lakini sio wokovu. Hata Biblia inasema aje? Na mjichunge wale watu wanajiitanga wana wa Mungu lakini sio wana wa Mungu. Hivyo ni kumaanisha ni kujifananisha. Ni kuri ũhonokio wa kwĩhanania. Hii inamaanisha nini? Kile kinaletanga na kile kinaonyeshananga a genuine faith. Genuine faith ni kitu inaitangwa a little while suffering and trials. Bwana asifiwe. Yes. Rĩrĩa wĩ mathĩna-inĩ, rĩrĩa wĩ magerio-inĩ, amen, hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmenyaga kũna wĩ mũhonoku. Bwana asifiwe. Are we together? Bwana asifiwe. Amen. Lakini kuna watu wakiingia katika trials, the school of trials, challenges and trials, hapo ndio wanasemanga, hii ni kama tu, hii sio wokovu, like there is no God. Bwana asifiwe. Na hiyo ina prove ya kwamba your faith was not genuine. Bwana asifiwe. Are we getting something? Amen. Time of hardship sometimes uses it as if it's a school of humility. Humility or humility. Wakati ambapo tunapitia katika changamoto za kimaisha, Mungu huwa anatumia nafasi hii kama ni nafasi ya kutunyenyekeza. Nafasi ya kutunyenyekeza. Time of humbling us or maybe putting a humility spirit in us. Rĩrĩa tũragereria maũndũ-inĩ maritũ, rĩmwe Ngai nĩahũthagĩra ihinda rĩu rĩta ihinda rĩa gũtũnyihia. Rĩta ihinda rĩa gũtũnyihia. Time of humbling us. Sijui kama ushawahi jua ya kwamba mtu sio mnyenyekevu. Mtu sio nini? Mtu sio mnyenyekevu. Kwanza Mungu akijua ya kwamba ako na matumaini na wewe.
Na Mungu anajua ya kwamba kuna kitu anataka kufanya na wewe. Mungu huwa anakupitishia katika time of wilderness. Tunaitanga time of wilderness. Na hii time of wilderness Mungu anakupitishianga ili kwanza before akutumie, anakupitishianga hii ili akufanye what we call akunyenyekeze. Aweke the spirit of humility in you. Bwana asifiwe. Na acha niwaambie, unajua hii roho ya kutokunyenyekea ilimsumbua nani? Ni nani ilimsumbua sana mpaka akafukuzwa mbinguni? Ni Shetani. Na ni kama hii roho ilisumbua kila binadamu. Inasumbuanga kila binadamu. Roho ya kutonyenyekea. Na hakuna mtu hajuangi, hakuna mtu hujua ya kwamba yeye sio mnyenyekevu. Hakuna mtu hujua. Lakini ebu barikiwa leo, barikiwa leo. Ndio utajua wewe sio mnyenyekevu. Barikiwa tu. Hata usibarikiwe na pesa, barikiwa na kipawa. Kama pastor kama mimi, nibarikiwe na hii kanisa kujaa. Najua juzi nimeona hii kanisa limekuwa na barakon. Watu wakiimba wakiwa kule. Amen. Juzi tu, hata sijui kama ni Monday, niliona hiyo maono. Amen. Lakini Mungu mwanzo hangekubali kunipatia cathedral kwa sababu lazima angenipitishia katika hii jangwa ya miaka 6. Miaka 6 niking'ang'ana na Mountain Movers. Amen. Mpaka saa zingine nakunywa madawa. Hiyo ilikuwa jangwa. Lakini sasa Mungu ameanza kunionyesha cathedral. Hapo mbeleni singeona cathedral because I was in a wilderness. Bwana asifiwe. The reason why Mungu ameniruhusu nipitie katika hii jangwa ili kwanza aweke unyenyekevu ndani yangu, ili nisije nikamfanya kama vile alifanyiwa na Setani kule mbinguni, Lucifer. Amen. Bwana asifiwe. Yes. Kuna kijana katika mji huu akabarikiwa, akabarikiwa sana. Aenda kwa bishop wetu Serengo wakati alikuwa uhai, akamwambia Serengo, sababu nime notice ya kwamba there is no God. Alifanyika immediately atheist just because of blessings. Wakati umebarikiwa, unaona saa hii haujafika katika umri wa haujabarikiwa ile ya kuonekana outwardly. Hebu sasa anza kuimba mpaka sasa unaitwa mpaka nchi zingine. Hapo ndio utajua ya kwamba you needed school of. Bwana asifiwe. Yes, na kwa sababu Mungu hataki ufanye mistake na uko mbele, anakupelekanga jangwani, anakutengeneza, anaweka the school, anaweka humility in you ili akikubariki, the more unabarikiwa, the more unanyenyekea. Bwana asifiwe. Hiyo ndio characteristics ya mtu mwenye ni humble. Mtu mwenye ni humble, mtu mwenye the characteristics of a humble person, the more anamuonanga Mungu, the more anaendanga chini zaidi. Ile wimbo tunasemanga, mimi nataka nisionekane, lakini Yesu huoneka. Nisikia mwingine akiomba a very powerful prayer. Anasema ya kwamba, God, I want me to disappear so that you may appear. That is a humble prayer. As a prayer that is being prayed by a humble person. Bwana asifiwe. Lakini sasa ebu barikiwa na uwe na mabega juu. Sasa hata mtabishana na Mungu sana. Mtabishana na Mungu. So mimi ninataka niwaambie kuna some benefit ya wilderness, sio wilderness. Na ya moja yake ni ya kwamba Mungu hutengeneza the spirit of humility in us during the time of wilderness. Mwathani arogo. So hĩndĩ ciothe wĩ werũ-inĩ ũkoragia Ngai atĩrĩ, ĩ Ngai nĩkĩ ũrenda gwĩkĩra thĩinĩ wa, nĩkĩ ũromba thĩinĩ wakwa? Mwathani arogo. Ni nini hiyo unaumba ndani yangu? Kwa sababu ni jangwa. Tutasoma in the book of Deuteronomy 8 verse 2. Deuteronomy 8 verse 2. Hii ni masomo ambaye ningetaka uyasikie vizuri, kwa sababu tukiwa jangwani tunakuanga na wakati saa zingine ya kuona ni kana kwamba hakuna mtu. Tusome, let us pray, I mean, let us read together. Betty, nataka ile sauti yako mzuri, tuendelee. Remember how the Lord your God led you all the way in the wilderness these 40 years. To do what? Hebu soma hiyo sasa kwa nguvu. To do what? To humble and test you in order to know what was in your heart. Maliza pamoja na mimi.
Whether or not you would keep his commandment. Hebu soma ile part B, to humble. Isomee kwa nguvu. To humble and to test in order to know what was in your heart. Ambia mwenzako wilderness ni mahali pa kupimwa. Simwambie vizuri jameni. Bwana asifiwe. Unajua hata ukiwa hivi, kama haujapelekwa jangwani, kama haujapelekwa spiritual wilderness, Mungu hajuangi kile umebeba. Unaweza kuwa umeishi kusema Ngai ndĩ mũhonoku, Ngai ndĩ ndungata ya Ngai, ĩĩ ndĩ ndungata ya Ngai, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni mwokovu. Na ni kweli, lakini Mungu anasema kama hajakupeleka jangwani, hajajua kama kweli vile unasema ni kweli. Mungu anataka akupeleka what we call spiritual wilderness so that he may test you, ajue ni nini ambacho kiko moyoni mwako. Bwana asifiwe. Amen. Ambia mwenzako kuna kitu inaitwa spiritual wilderness. Na wachani niwaulize swali. Do you think spiritual wilderness is sweet? Do you think it's sweet? Amen. It is not sweet. Sio tamu, lakini iko na manufaa yake. Iko na manufaa yake. Amen. Sasa niwaulize. Najua kuna watu wanapelekagwa spiritual wilderness hata kabla hawajaanza. Ukienda kupanda ile mlima ile Mabogo, ukienda kuipanda, ninaenda, kuna wakati nilienda, ni sawa ienda mara moja. Akapande hiyo. Nataka nimpeleke asubuhi na mapema. Amen. Yes, nikimpeleka nitawapigia kapicha. Ukiwa tu pale mwanzo ya kupanda ule mlima, wewe huwa unafikiria hapana, sijafikia mlima, wacha hapa niharakishe ili nikifikia mlima niende pole. Kumbe hata mahali umekanyanga ni mlima. Ukianza kutembea ndio unasikianga miguu yako inafurutwa nyuma. Unajiuliza ni kwa nini na hapa hakuna mlima. So mlima huanga inaanza mahali wewe hautarajii ni mlima. Bwana asifiwe. So kuna watu wanaingishangwa katika spiritual wilderness pale tu mwanzo mwanzo, hata hawajakaribia kuingia kwa wilderness kabisa, wanaambia Mungu, nime withdraw. I have withdrawn. Gĩkĩ ndikũhota. Akorwo gĩkĩ nĩkĩo kĩhonoko, niĩ ndikũhota. Mwathani arogocwo. Yes, unajua kuna watu huchomeka na moto, kuna kitu inaitangwa miali ya moto. Yaani we ũhĩaga nginya ũtakinyĩte mwaki-inĩ. Yaani we ũgũaga nginya ũtakinyĩte werũ-inĩ, nĩ ũgũire. Nĩ ũgũire. Sasa kama vile Mungu amenijaribu kupitia hii kanisa, aone kama nilikuwa haswa nimeamua kufanyika mchungaji. Amenijaribu mpaka na pesa zangu. Yaani nginya ngaga gũtwara ciana ciakwa handũ, ngaga kũmarĩhĩra thukuru, ngaga kũmagũrĩra kanyamũ kega mangĩrĩa, mũtwe wakwa ũnyitĩtwo nĩ maũndũ ma kanitha ũũ. Ngai akĩenda kũmenya kũna kana kũna kũna nĩ ndatuĩte matua ma gũtuĩka ndungata. Kama ukweli sasa imekupita na ni ile tamu. Amen. For 6 years God has been testing me. Kama ukweli nilikuwa nimefanya uamuzi wa kufanyika mchungaji. Amen. Nyinyi hamukujua tulipoanza hii kanisa nilikuwa ninakuja not less than 5,000 for every Sunday. Kwa sababu wale washirika walikuja mwanzo mwanzo, walikuwa wanakuja nikimaliza kuhubiri wanakuja kulia. Pastor, nyumba imefungwa. Pastor, pastor, nimelala nikipigwa. Pastor, watoto walienda. Pastor, watoto wangu hawasomi. Pastor, hata kuna mmoja aliniamusha saa 6, saa 8 ya usiku. Pastor, nyumba yako niko hingwo ĩrahingwo ũtukũ. Ngĩmwĩra Ngai, na niĩ njĩtĩirwo maũndũ ma kĩroho ti maũndũ ta maya. Sikujua ya kwamba Mungu alikuwa ananijaribu aone kama nitabebana na mashida za watu. Nikaambia Mungu, here I am, niĩ ndĩ mwĩte na nĩngũtungata Ngai, ona kwaritũha atĩa nĩngũtungata na kanyamũ karĩa kanini ndĩ nako. Mwathani arogocwo. It was spiritual wilderness. Mungu alikuwa anapima kile kiko rohoni. Najua kuna watu wameingia katika kumtumikia Mungu katika pastoral ministry ili tumbo zao zinenepe. Na kweli zimenenepa. Wengine wanaenda na magari makubwa makubwa. Mnafikiria ni vile siwezi taka kwenda na gari kubwa kubwa? Mwathani arogocwo. Amen.
So ninawaambia hivi, there is what we call spiritual wilderness. Na Mungu hutupitishia ili ajue kana mutire muona ashirika mokaga haha na miaki miaki. Hamujawahi ona washirika wanakujanga huku na mioto. Mioto, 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 mioto mpaka munaona ya kwamba he, tumepata washirika. After kuingizwa kwa spiritual wilderness wanasema kanitha. Bwana asifiwe. God is testing someone. Bwana asifiwe. Yes, Mungu anataka kutest. Na hii kutest sio kujaribu. Ondoa the word tempting. Ondoa the word tempting. Weka the word test. Amen. Weka the word test. Niwaulize kwa shule. Saa zingine tunaweza tumia shule. Ama saa zingine tutumie nini? Laboratory. Ama tutumie laboratory. Hizo ndio njia nzuri za kuonyeshana the word test. Si ndio? Bwana asifiwe. Ile dhahabu, the gold, ithibitishwe it is now pure, a pure gold. Ili ithibitishwe, now this gold has qualified to be called a pure gold. Lazima ipitishwe a process ambayo ni ya laboratory. Ili sasa iwe proven. Ili iwe nini? Proven that this is a pure gold. Kuna kitu inaitangwa spiritual laboratory. Spiritual laboratory. Na hii spiritual laboratory ni ile sasa ni process ya kupimwa ijulikane ya kwamba huyu haswa ni mwokovu. Huyu haswa ni mtumishi wa Mungu. Huyu haswa amemaanisha ni kumtumikia Mungu. Hiyo ndio tunaita spiritual wilderness. Hallelujah. Niwaulize swali ya mwisho ninapotamatisha. Nilikuwa nimeng'ang'ana sana nimalize hii. Sababu niko na nataka pale mbele. Nikuulize swali. Jibu. Jibu. Wakati mtoto wako anafanywa testing shule, hiyo inaitangwa temptation ama test. Wĩtagwo rĩrĩa mwana waku arendeka athiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ rĩ, nĩ magerio arehagĩrwo kana nĩ kĩgerio? Mũtikĩnjokerie wega. Nĩ kĩge? Niulize na Kiswahili kwa sababu ya Uchieng. Wakati mtoto wako anataka kupelekwa katika shule hiyo kidato hiyo darasa lingine, kama alikuwa 4 apelekwa 5, grade 5, analeteangwa majaribu ama analeteangwa mtihani? Kwa Mungu sio majaribu. Mungu hawezi kuletea. Kila wakati ukaona uko na majaribu, ujue sio Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Ile kitu Mungu anakuleteanga ni mtihani. Na sasa kama mimi najua nilisoma hapa Kemosho, na nyakati zetu tulikuwa tunarudia darasa moja mpaka miaka 3. Mpaka miaka ngapi? Miaka 3. Yaani unakuta ya kwamba wewe uko standard 4 na kuna watu wamemaliza standard 8, gari tu pale una mark time. Mark timing. Mpaka wakienda kutoka kwa shule wanakuaga urathimwo we tura standard 4. Tura standard k. Wewe ishi standard 4, ambia mwenzako, are you still mark timing or you are moving? Muulize wewe unapitanga mtihani ama wewe ni wa kurudia rudia tu madarasa? Muulize vizuri hata kama anahaibika. Muulize wewe ni ogwaga muulize vizuri. Wewe ni wa kurudia madarasa ama wewe ni wa kupita mtihani? Amen. Amesema yeye ni wa kurudia. Unajua kuna msichana nimeona alisomea hapa Ukambani. Akapata A plane. A plane. Hivyo ni kumaanisha huyo mtu ni chopi. Amen. Kuna watu wanaitagwa spiritual chopi.